Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji wa Khairia Online TV, tumetia timu hapa pande Mpirani ambapo ndipo atakapo ya Mawali Islamia na Khairia Online TV tumekuja hapa tangu asubuhi tukihakikisha tunakupa wewe mtazamaji wetu wa Khairia Online TV kuyaona matukio muhimu yatakayo trendi hapa katika msiba huu wa Sheikh Zaidun, naibu mudhiri wa taasisi ya Mawali Islamia. Na bila kupoteza muda tutatafuta wenyeji wetu wa mji huu watujuze mawili matatu kumhusu Sheikh Zaidun, waliishi naye vipi katika jamii hii, alikuwa vipi katika jamii hii, na hao wakitujuza hayo basi inshallah tuzidi kumfahamu. Naam, kama tulivyoeleza kwamba tunatafuta wenyeji wetu wa makazi haya ya Mpande Mpirani ambapo ndipo atakapohifadhiwa Sheikh wetu Sheikh Zaidun, naibu mudhir wa taasisi ya Mawali Islamia. Na hapa nimepata ustazi wangu, tatueleza majina yake na nafasi yake katika upande wa dini, na baada ya hapo ustazi huyu ataeleza alikuwa anamjua vipi Sheikh Zaidun, naibu mudhir wa taasisi ya Mawali Islamia. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, sisi ni Khairia Online TV, tunahitaji kujua kwa upande wako unamfahamu vipi Sheikh Zaidun ambaye kwamba leo atapumzishwa hapa katika kijiji chao.
Naam, walillahi alhamdu, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi kwa majina naitwa Ustadhi Kasim Mfaume Ndaro, ni mwenyeji wa maeneo haya, naishi pande Mabayani, hapa ni pande Mpirani, jirani tu na hapo napotokea mimi, lakini pia mji huu nimesomea shule. Sheikh Zaidun ninamfahamu, ni shekhe wetu, ni shekhe wangu, shekhe ambaye alinifundisha tokea niko makao makuu Ngamiani Tanga, shekhe ambaye kiujasiri ambao alikuwa nao Allah alimjalia, Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia kuweza kufundisha masomo yote yale magumu ya fani, ikiwepo balagha, faraidh, nahau, nikiwepo darasa la 5, la 6 mpaka la 7. Shekhe huyu hakuishia hapo tu kunifundisha, alifungua darasa hapa pande Magubeni, darasa ambalo lilichukua maimamu wote na viongozi wote na mashehe wote katika maeneo haya ya pande. Ni darasa ambalo linaendeshwa kila Alhamisi, kila Alhamisi, na mwanzilishi mkubwa wa darasa hilo ni yeye Sheikh Zaidun bin Khamis Chambea, na yeye ndo mlezi wa darasa hilo mpaka darasa hilo mpaka leo hii lipo na limedumu na litadumu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Darasa ambalo limeinua walimu mbalimbali, darasa ambalo limeleta fani mbalimbali, darasa ambalo kwa kweli lillahi alhamdu tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa darasa hilo ambalo alianzisha Sheikh Zaidun bin Khamis Chambea. Mimi ninamfahamu vizuri Sheikh Zaidun sana, ya kusema ni mengi, lakini kila nikizungumza ninajikuta kwamba huzuni zinaniingia. Al-ainu yadmau, macho yanatoa machozi, walqalbu yahzanu, na moyo unahuzunika. Wala naqulu illa man yarda rabbana, wala aqulu illa man yarda rabbana, sisemi ile ambayo anamridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengi mazuri amefanya Sheikh Zaidun, alikuwa ni mpenzi wa watu. Sheikh Zaidun amejaribu kuondoa ule umimi na utaasisi.
Maliza hapa.
Watu wote wamekuwa ni wamoja leo pande kwa sababu ya nguvu ya Sheikh Zaidun. Leo hakuna tamta Shams Maarifa Zarau wala Maarifa. Taasisi zote pande leo huwezi kumjua huyu ni wa darasa gani kwa sababu ya muungano ambao ameuleta Sheikh Zaidun bin Hamis Chambea. Hatuna la kusema ila tunasema al-ainu yadmau wal qalbu yahzanu wala naqulu illa man yarda rabbana. Napenda kuishilia hapo ndugu mtangazaji, kwa sababu kusema ni mengi, lakini moyo unaumia kila ninapozungumza na kila ambapo nikiona ule umati wa watu uliokuwa mbele yangu ninaumia sana kwa hilo ndugu mtangazaji.
Sheikh wangu ameeleza hayo aliyoeleza kuhusiana na vile alivyompokea Sheikh Zaidun katika moyo wake na vile alivyowalea hapa pande Mpirani. Nafikiri hayo yatoshe kwa upande wake. Na hapa pembeni nimempata Sheikh wangu Sheikh Hamis Ibn Abubakar maarufu Hamis China. Huyu ana nafasi mbili kwa Sheikh Zaidun. Kwanza ni Sheikh wake, mwalimu wake, lakini pili ni mjomba wake. Naye tumemuita hapa atuelezee kidogo kwa ufupi historia ya Sheikh Zaidun kuanzia kuzaliwa kwake mpaka hapo mauti ulipomkuta, walau dakika 5 tu tupate faida. Sheikh Hamis, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza pole sana na msiba uliokukuta.
Asante, ni kazi yake Mwenyezi Mungu.
Hebu tuelezee Sheikh Zaidun ana historia gani ambayo kwamba wewe unaifahamu kwa upande wako kama mjomba wake na kama mwalimu mwanafunzi wake?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sisi kama wanafamilia kwa kutupa umri na subira msiba huu mzito uliotupata kwa kuondokewa na mlezi wetu, mzee wetu, nguzo yetu katika familia. Mimi binafsi nisemaye Sheikh Zaidun alikuwa na daraja tatu kwangu. Kwanza ni mjomba wangu tumbo moja na mama yangu mzazi. Pili ni shekhe wangu, ndiye aliyenilea na kunisomesha pamoja na mashekhe wenzake pale Mawa. Tatu pia vile vile alikuwa ni mkwe wangu, aliwahi kuniozesha binti yake. Kwa hiyo tumeondokewa na mtu ambaye ni kiongozi mkubwa sana katika familia yetu, ndio nguzo ambayo ilikuwa tunaitegemea kwa rai, Kwa ushauri, kwa muongozo yoyote, ikiwa anakwenda jongo, yeye anasimama kidete kumuongoza kwa kila hali. Kwao ni msiba, nashindwa hata kumuelezea kulingana na jinsi alivyotugusa katika nyoyo. Lakini Sheikh Zaiduni alikuwa ni mlezi wa watu, ni mpenzi wa watu katika familia, anaipenda familia yake, anaiongoza vyema familia yake. Sasa Mwenyezi Mungu amemchukua, basi tuseme kwamba hatuna uwezo wa kufanya. Ni kama yale maneno yaliyozungumzwa na wanawachuoni kwamba laukana dunia tadumu liwahidin lakana rasulullahi fiha mukhalladan. Ni maneno ya Imamu Shafi. Kama ingelikuwa kuna mwenye haki kudumu katika ulimwengu, angedumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi pia twasema ingelikuwa tuna nafasi ya kumuomba Mwenyezi Mungu, tungemuomba tubakishie. Lakini kwa kuwa aliwahi kumwambia mtume wake innaka mayitun wa innahu mayitun, basi wajibu wake Mungu ametekeleza. Tumuombee tu yaliyokuwa mema yake aliyofanya, Mungu ayazidishe ili lakini kumweleza.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina naitwa Abubakar Omar Said, ni mjukuu wa almarhum Sheikh Zaidun Hamis Chambea, naibu mudir wa Ma'wa al-Islam. Ama hakika tumepata msiba mzito sana katika kitongoji chetu cha Pande ya Mpirani na pande yote kwa ujumla na kata ya Kiomondo kwa ujumla. Athari yake kwa kweli hatutoweza kuisahau. Kwanza kabisa shekhe wetu alikuwa akisikia mzozo wa aina yoyote katika kitongoji chetu au pande yote kwa ujumla, huwa anafika haraka sana na kurekebisha pale penye tatizo, mambo yanakwenda sawa. Lakini pia vile vile alikuwa mstari wa mbele kabisa katika familia na alikuwa ni nguzo muhimu sana katika familia yetu. Hatuna budi kusikitika na kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu ni kazi ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa hiyo mji kwa kiasi kikubwa umeathirika sana.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sheikh Said Rashid Biga. Mimi ni miongoni mwa wanafunzi wa Sheikh Zaidun ibn Khamisi bin Chembea. Msiba ambao huu kwetu uliotupata Ma'wa al-Islam ni msiba mkubwa wa kimkoa na wa kitaifa, kwa sababu Sheikh Zaidun ni shekhe ambaye amesomesha vijana wengi nchi nzima. Miongoni mwa vijana wake ni mimi hapa ambaye nipo Dar es Salaam, Mbezi, kata ya Kwembe. Lakini moja katika miujiza ya Sheikh Zaiduni kwa mapenzi ya vijana wake, kwa akija Dar es Salaam katika shughuli zake mbalimbali, basi huacha kulala mahotelini pote pale, hukubali kulala katika moja ya wanafunzi wake. Mimi ni miongoni mwa watu ambao walibahatika Sheikh Zaiduni kuja lala kwangu zaidi ya mara moja mara mbili, kuacha vyumba mjini hotelini na kulala kwangu hata kwa kumwekea godoro chini bila kujali wazifa wake. Hii ni tawadhu kubwa ambayo alikuwa nayo Sheikh wetu, msiba ambao umetugusa sana, umetuathiri sana, kwa sababu yeye ni miongoni mwa mashekhe ambao wamesacrifice maisha yao katika taaluma na ndio ambao walipigania Ma'wa al-Islam kwa kuiendesha vipindi vingi katika muda wote wa uhai wake. Hili alhamdulillah, mpaka tunajulikana tunapojulikana, moja ya mikono yake, moja ya matunda ni matunda yake Sheikh Zaid. Ni msiba ambao ni mkubwa, umetuathiri katika moyo wetu, ni msiba ambao kwamba hatuwezi kuusahau, jeraha lake ni kubwa katika vifua vyetu. Wengi tumeathirika na msiba huu, na Mwenyezi Mungu ailaze pema roho ya Sheikh wetu, kipenzi chetu, kipenzi cha umma, Sheikh wetu Sheikh Zaidun ibn Khamis ibn Chembea. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu fil janna. Katu hatutoweza kumsahau, katu hatutoweza kumfuta katika
Sisi wanafunzi na wanatanga kwa jumla tumepokea kwa majonzi makubwa sana msiba wa shekhe wetu, mlezi wetu, rafiki yetu ambaye katika nafsi zetu hatasahaulika kwa kile alichokipanda katika muda ambao Mwenyezi Mungu alimpa umri wa uhai wake. Kwa hiyo tumepokea kwa majonzi makubwa, nafsi zetu zikithibitisha kwamba tumefiwa na mtu mkubwa ambaye hatujui nafasi yake itazibikaje. Kwa hili ambalo limetufika, inshallah Mwenyezi Mungu atupe subira, yeye ndio mwenye kukadiria yote hayo.
Na jambo gani kubwa ambalo utalisahau kutoka kwa Sheikh Zaidun?
Ambaye tusahau kubwa ni mapenzi yake kwetu, hasa katika kutusomesha. Ametusomesha elimu yake bila ya khiana, ametusomesha elimu yake bila shida, akitukazania, akitugombesha, akitupiga, lakini lengo lake ni jema kwetu. Kwa hiyo tumefiwa na mtu ambaye alikuwa ni muhimu.
Kwa kweli ni baba yetu kiroho. Binafsi mimi nimefiwa kwa sababu Sheikh Zaiduni amenilea na kuna mambo mengi sana amenifanyia. Moja ya hayo, mimi leo labda siri ifichuke tu, Na hakuna haja siri kufichuka leo, lazima ifichuke.
Ndio.
Mimi jina langu naitwa Chasi Saidi Omari, ndio jina ambalo nimepewa kifamilia. Lakini Ustaz Zaiduni nilipokuja Mawa Islamia kuanza na kuendelea na kule ibtidaia mpaka kumaliza masomo yangu pale, akanibadilisha jina akaniita Kaisi bin Saidi bin Omari. Kwa hiyo najivunia kwa Sheikh Zaiduni kule kunipa jina hili na limetukuka, na ndio jina ambalo nalitumia kwa sasa.
Ibn Amiri bin Saleh bin Sanze.
Ni kitu hicho najivunia kwake sana, mbali na elimu ambayo ametupa, ambayo ni mambo.
Na mimi ni mwanafunzi wa Sheikh Zaiduni na ni kijana wake, amenilea yeye, akanichukua kaa katika msikiti wake ikiwa ndio kiongozi mkuu, imamu mkuu. Mimi nilikuwa ni naibu wake, msaidizi wake pale barabara 4 Masjidi Raudha, kuwa msaidizi wake, imamu msaidizi. Kwa mimi nilikuwa nashirikiana naye kwa mambo mengi sana. Sheikh Zaiduni huwa akisafiri katika misafara yake, huwa mimi ndo nakaa pale kukava nafasi yake. Ilikuwa hata tatizo lilompata la maradhi, mimi ndo aliniacha pale msikitini kama kiongozi wake, msaidizi wake, mpaka anapata mtihani wa maradhi ya kupooza, mimi nikiwa kiongozi wake. Mpaka hivi sasa tunamweka katika makazi yake ya hakika katika barzakhi, mimi nikiwa kiongozi pale, ameniacha katika msikiti Masjid Raudha kuwa ni imamu. Kwa Sheikh Zaiduni na amenilea sana na amefanya mambo mengi sana katika Ma'wa. Kwanza yeye ni naibu mudiri wa Madrasa Ma'wa Islamia pale Ngamiani. Kwa majukumu yake amefanya mambo mengi sana katika mkoa wa Tanga na nje ya mkoa wa Tanga. Na kiufupi mimi binafsi nimeumia sana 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 na kifo chake, kwani siku ya Jumapili asubuhi nilikwenda nyumbani kwake nikaweza kuzungumza naye mambo mengi sana. Tumezungumza sana mambo mengi sana nimezungumza naye siku ya Jumapili, kwa kuwa mimi niko naye karibu sana, na mimi akinitumia sana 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 katika mambo yake mbalimbali ambayo kuisimamia baadhi ya vitu katika familia yake niko mimi nikisimamia, na mpaka anatuondoka hivi, binafsi moyo wangu bado na majonzi makubwa sana kuondoka kwa shekhe wangu, mwalimu wangu, ni mlezi wangu, kanilea sana sana mpaka anaondoka duniani bado yuko katika malezi yake mimi. Kwa kiufupi, siwezi kusema mengi kutokana na jinsi ninavyojisikia katika moyo wangu kuweza kumkosa shekhe wangu. Kikubwa tu kumwombea dua Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe kauli thabiti na amweke makazi mema katika Jannatul Firdausi, amin. Kwa haya machache mimi niishie hapa, siwezi kuzungumza zaidi, nazidi kuumia kutokana na yale ambayo yamefika kwa shekhe wangu.
Allahumma amin. Allah amin.